Mkutano. Habari za usiku ndugu zangu, karibuni sana katika mafunzo ya siku ya leo, mafunzo mazuri sana ambayo yanatolewa na jamii ya Achievers International kupitia kitengo chake cha research, kitengo chake kinachotoa maarifa kinachoitwa Achievers Academy. Sasa katika siku ni mwendelezo wa kozi ya wiki nzima, kozi ya blockchain technology, na siku ya jana tulipata uelewa wa kina kuhusiana na blockchain basics na cryptocurrency. Tuliongea mambo mengi sana, lakini kule ndani mliona maana ya cryptocurrency. Tuliweza kuona cryptocurrency inakuwaje, utofauti wake na hizi pesa za kawaida, cryptocurrency inapata wapi thamani, cryptocurrency ina usalama wake. Tuliona vitu vingi sana ambavyo tuliweza kujadiliana siku ya leo, lakini siku ya leo tunaenda katika mwendelezo kwamba katika huu ulimwengu wa cryptocurrency, katika huu ulimwengu wa blockchain, kwa sababu blockchain ndio teknolojia mama, ambapo tumizi la kwanza, kwa sababu niliwafundisha blockchain ni toleo la pili la internet ambalo application mojawapo ya blockchain ni cryptocurrency. Sasa katika huu ulimwengu wa cryptocurrency kuna utajiri mkubwa sana. Naona BM anachorachora. BM, ukiendelea kuchorachora nitakuremove, utashindwa kuhudhuria mafundisho. Naomba uache kuchorachora hapa. Andika, tafuta daftari, andika, usichore kwenye nani, usichore chore hapa. Okay, sasa kwa hiyo sasa siku ya leo tunasoma siri ya kuwa tajiri katika ulimwengu wa cryptocurrency na namna ambavyo jamii ya Achievers ambayo ndio inaongoza haya, ndio inayoendesha haya mafunzo imejipanga namna gani kuhakikisha wanajamii wake ambao tayari ni wanajamii, lakini na hawa wageni ambao wamekuja, wanafunzi hawa ambao wamekuja, wanashiriki vipi katika kuhakikisha kwamba wanapata mafanikio baada ya kuifahamu hii siri. Hiyo ndio topic ya leo. Kwa hiyo utaijua siri, na ukishaijua siri then utaingia katika kuona sasa sisi katika jamii yetu tuna watu wazee. Je, wazee wana jamii inawasaidiaje? Je, wazee hawahusiki? Jamii inatambua hali jamii ya Achievers inatambua hali za wanajamii wote. Kuna members, kuna wanajamii ambao ni vijana wadogo ambao wamemaliza chuo, wengine wako chuo. Je, jamii inawasaidiaje hawa? Kuna wanajamii ambao hawana ajira, wana wakati mgumu, wana changamoto za kifedha. Je, jamii inawasaidiaje hawa watu? Je, inawatenga? Je, jamii yetu imelenga watu wenye pesa tu ambao wanaweza wakaja wakalipia mafundisho haya mazuri tu yanayotolewa, au inajali watu wenye pesa ambao wanaweza wakaingia katika cryptocurrency na kutengeneza tu pesa kwa haraka haraka? Hapana, jamii yetu inatambua watu wote, wawe wana pesa, wasio na pesa, wawe wana elimu kubwa au hawana elimu kubwa, wawe wana ajira, hawana ajira, wawe wana changamoto za kiuchumi, hawana changamoto za kiuchumi. Ukisikiliza mkakati ambao jamii yetu imeweka, basi maana yake utakuwa katika mazingira mazuri sana ya kushiriki kikamilifu katika hii siri ya kuwa na utajiri mkubwa kwa kupitia cryptocurrency. Na ni kwamba jamii kupitia wataalamu wake watasimama na wewe, watatembea na wewe mpaka utakapofanikiwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unahitajika kuhusika ili kuhakikisha kwamba haya matokeo yanapatikana. Sasa nitaenda kuanza moja kwa moja. Jana tuliongelea kuhusiana na mapinduzi ya kwanza ya viwanda, mapinduzi ya pili ya viwanda, mapinduzi ya tatu ya viwanda na mapinduzi ya nne ya viwanda. Dunia inabadilika. Kitu chochote kisichobadilika hakiwezi kuwa na maendeleo. Kwa hiyo ni lazima kuwepo na mabadiliko. Hata wewe ungebakia mtoto mdogo, yani ungekuwa huna tofauti na aliyekufa.
Lazima ukue, lazima uwe kijana, uwe mtu mzima, uzeeke, ufe, ili ukishakufa ndio utaweza kwenda sasa kujua, ndio utajua je, hiyo baada ya kifo kuna nini. Hivyo vyote huwezi ukavijua leo. Kwa hiyo mabadiliko ni lazima na hakuna mtu wa kuyazuia mabadiliko. Sasa mabadiliko siku zote yanapotokea inakuwa ni faida kwa baadhi ya watu na inakuwa ni hasara kwa baadhi ya watu. Tutoe mfano. Kwa mfano, serikali ikibadilika, maana yake wale wote waliokuwa na vyeo, unapokuja uongozi mpya, inawezekana wakaendelea na vyeo vyao au wakabadilishwa. Kiongozi mpya akaleta marafiki zake. Kwa hiyo marafiki zake wa kiongozi mpya watakuwa wana faida, lakini wale ambao walikuwa ni marafiki wa kiongozi wa zamani ambao utawala wake umeisha, wanakuwa na wakati mgumu au wanakuwa hawana tena ile advantage waliokuwepo nayo. Hiyo ni katika siasa. Katika teknolojia hivyo hivyo. Ukiangalia kompyuta zimekuja, zimeleta mabadiliko makubwa duniani. Ukiangalia kwa mfano katika mawasiliano, posta office, posta na simu ilikuwa imetawala mawasiliano, lakini na ilikuwa inatengeneza pesa kubwa. Usingeweza kufanya mawasiliano ya umbali mrefu bila posta kupata hela. Ungetumia stempu ukaandika barua, au ungeenda ukapiga simu ile posta na simu. Kwa hiyo wao wakatengeneza pesa. Lakini kutokana na teknolojia kuja, zikaja simu, ikaja internet. Sasa hivi watu wengi hawaandiki tena barua, wanatuma email, wanatuma message, wanatuma message za WhatsApp, na wakishatuma message za WhatsApp, zile pesa wanazipeleka kwenye makampuni ya iPhone, wanapeleka kwenye makampuni ya Samsung, ambayo ndiyo yametuletea chombo ambacho tunaweza tukawasiliana nacho, simu ya mkononi. Lakini pesa nyingi zinaenda kwa Vodacom, Tigo na Airtel na Halotel na Zantel, kwa sababu wao ndio wanawezesha kutupatia muda wa maongezi ambao ulikuwa unafanyika kwa kuonana, tunaweza sasa hivi tukaufanya kwa umbali. Kwa hiyo posta office sasa hivi imepitwa na wakati, na huduma zote ambazo zilikuwa zinatolewa na posta sasa hivi zimepitwa na wakati. Watu wamehamia katika huduma mpya ambazo zinatolewa na teknolojia. Kwa hiyo maana yake posta sasa hivi imebadilika, imekuwa benki na kupeleka vifurushi tu vidogo vidogo, lakini katika upande wa mawasiliano posta imeondolewa katika game. Hakuna mtu yoyote ambaye ametulazimisha tuache kuitumia posta, lakini kitu kipya kinasababisha watu wanaacha kitu cha zamani na kwenda kitu kipya. Hayo ndiyo mapinduzi. Kwa hiyo teknolojia mpya zinakuwa zinafanya disruption, zinakuwa zinabadilisha mifumo iliyokuwepo. Kwa hiyo hicho ndicho kitu ambacho ninaomba tuelewane. Sasa katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda, watu waliacha kilichokuwa kinatumika mapinduzi ya kwanza ya viwanda, wakaenda kutumia teknolojia ya mapinduzi ya pili ya viwanda, ambapo kulikuwa kuna umeme, kulikuwa kuna ndege, kuna magari, kuna mafuta. Kwa hiyo nchi zote zilizokuwa zinatoa mafuta zikawa matajiri. Ndio maana nchi za Kiarabu zilikuwa matajiri kwa sababu rasilimali zake sasa hivi zinatumika katika viwanda. Lakini kabla ya mapinduzi ya pili ya viwanda, nchi za Kiarabu hazikuwa na utajiri kwa sababu rasilimali zake zilikuwa hazijaanza kutumika. Mapinduzi ya tatu ya viwanda yanaleta kompyuta. Tunapata Zoom kama leo. Leo tu watu wako sehemu tofauti tofauti duniani, lakini tunafanya mawasiliano.
Kwa hiyo Zoom inaondoa madarasa yale tuliyokuwa tumeyazoea. Yaani wewe ulikuwa uende darasani, ukae darasani, mwalimu aje na chaki. Sasa hivi kuna watu wako nyumbani, kuna watu wako chumbani, kuna watu wako kwenye gari, kuna watu wako mtaani, kuna watu wako wanasafiri, lakini wanashiriki mafundisho. Teknolojia inaleta mabadiliko. Kwa hiyo mtu yuko tayari leo kwenda kulipa hela upate kifurushi kusudi uweze ukatumia Zoom na ukapata mafundisho. Kwa hiyo maana yake ni kwamba pesa za watu, yani watu ndio wana pesa, yani watu, pesa zipo kwa watu. Kwa mfano ukiangalia hela ambayo serikali inayo inatokana na kodi za watu. Hela ambazo benki inazo inatokana na watu ambao wameenda kutunza hela benki. Hela ambayo hospitali inapata Muhimbili inatokana na wagonjwa. Pesa ambayo makampuni ya insurance au NSSF iko nayo inatokana na wateja members ambao wanakatwa mshahara kila mwezi. Ndio maana yale mashirika yanakuwa yana pesa. Yale mashirika hayana pesa zake, pesa ziko kwa watu. Sasa hizi pesa, watu wanapokuwa na pesa hizi huwa wanaamua hizi pesa tuzipeleke wapi. Sasa wanapozipeleka huko huko ndipo mkondo wa pesa unapoelekea. Sasa kwa sasa hivi kuna kitu kinachotokea duniani. Kuna kitu kinachotokea duniani. Hiki kitu ndio nataka leo mnisikilize kwa umakini ndugu zangu. Kinaitwa wealth shift, yani utajiri wa dunia unahama. Utajiri wa dunia unahama. Hicho kitu kinaitwa wealth shift, utajiri wa dunia unahama. Unahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Nani anaopeleka? Taasisi zinachukua hela zake zinapeleka huko. Watu wanachukua hela zao wanapeleka huko. Nchi zinachukua hela zao zinapeleka huko. Makampuni yanachukua hela zao yanapeleka huko. Mataasisi ya kifedha yanachukua pesa zao na kupeleka huko. Yaani huo ndio utajiri unahama. Sasa katika ulimwengu huu, tangia ulimwengu unaumbwa, katika historia ya mwanadamu kumekuwa na mazingira mengi ambapo utajiri wa dunia unakuwa unahama. Watu wanapeleka hela zao sehemu fulani. Lakini utajiri unaohama sasa hivi, utajiri unaohama sasa hivi ni mkubwa kuwahi kutokea katika historia ya mwanadamu. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye una bahati kuishi katika ulimwengu ambao zoezi utajiri wa dunia unahama ukiwa mtu mzima, ukiwa unauelewa na ukiwa katika Zoom ya leo. Yaani kitu kinaendelea hiki, ukiwa leo unapata taarifa. Kwa utajiri wa dunia unahama. Haujawahi kutokea pesa nyingi kama hizi kuhamia kwenye kitu kimoja. Lakini huu utajiri unahamia kwenye kitu ambacho kimedharauliwa sana. Huu utajiri unahamia kwenye kitu ambacho kimepuuzwa sana. Huu utajiri wa dunia unahamia kwenye kitu ambacho kimechekwa sana. Huu utajiri. Lakini usilolijua ni kama usiku wa giza. Ndio maana nilikuwa nasoma katika vitabu vitakatifu, kuna mtu alikuwa anaitwa Nuhu. Alikuwa anajenga safina, watu wanamcheka. Akaingiza wanyama, watu wanamcheka. Mvua ilivyoanza kunyesha, mafuriko yakatokea, ndipo wakakumbuka kuna watu walikuwa katika nchi ya Sodoma na Gomora, wanahamishwa, ambia msigeuke nyuma. Jamaa akageuka nyuma, kawa nguzo ya chumvi. Hayo yote yametokea sio tu katika hivi tunavyofundisha, katika sehemu mbalimbali. Watu wanakucheka, wanasema huwezi ukaenda kokote, wanacheka hicho kitu. Kwa hiyo maana yake utajiri unahamia. Kuna watu wanajuta, wanasema ningejua, ningejua ningeanza hiki kitu mapema, ningejua ningewasikiliza wataalamu. Sasa utajiri ndio unahamia huko. Sasa utajiri unahamia kwenye nini? Huu utajiri unahamia katika Teknolojia ya mapinduzi ya nne ya viwanda ambayo imetawaliwa na blockchain technology, lakini katika kitengo cha cryptocurrency siku ya leo. Kwa hiyo utajiri mkubwa unahamia huko. Sasa wasomi mbalimbali wanakadiria katika miaka 10 ijayo, katika miaka 10 ijayo, matrilioni, trillions za dola, matrilioni mengi ya dola za Kimarekani yatahamia katika smart contracts, yatahamia katika DeFi, yatahamia katika DApps, yatahamia katika NFTs, yatahamia katika Web3, yatahamia katika DAOs, ambazo msiogope haya majina makubwa, ni programs ambazo ziko ndani ya blockchain. Sasa hili jambo kwamba kuna matrilioni ya pesa yanaenda kuhamia katika blockchain, yanahamia katika cryptocurrency, yanahamia katika huu ulimwengu. Hili jambo linawezekana kwa sababu sasa hivi mataifa mbalimbali, taasisi mbalimbali, makampuni makubwa, matajiri wakubwa duniani, serikali mbalimbali na watu wengi duniani wameanza kuadopt matumizi mbalimbali ya hii teknolojia. Wameanza kuitumia, wameanza kuishikilia. Tulimsikia rais wetu akiongelea, tumesikia marais mbalimbali, tumeona nchi mbalimbali, tumeona sehemu mbalimbali wanaitumia. Tumeona wakati Urusi wamewekewa vikwazo, walisema tunataka tutumie Bitcoin. Kwa hiyo watu wanaitumia. Sasa ukiangalia hii graph inakuonyesha tangia mwaka 2013, mwaka 2014, mwaka 2015, 2014, 2015 mpaka 2022. Alafu huku inakuonyesha pesa kuanzia dola 0 mpaka dola trilioni 1, dola trilioni 2, dola trilioni 3. Kwa hii graph inavyoonyesha, wakati zamani cryptocurrency zinaanza, zilianza na capital ya 0, yani zilikuwa zina thamani ya 0, lakini ile thamani ikaanza kuongezeka kadiri muda ulivyokuwa unaongezeka. Kwa hiyo katika miaka hiyo ya 2017 capital zilikuwa ni bilioni chache sana. Ilipofika mwaka 2018 zikaenda bilioni kadhaa, lakini zilikuja kukaribia trilioni 3, karibia 2.5 trillion wakati wa bull market, nitaongelea. Alafu sasa hivi zipo zaidi ya trilioni 1. Yani pesa mtaji uliopo katika cryptocurrency karibia 1.3 trillion somewhere. Sasa haya mapesa yaliyoko huko, unaweza ukaangalia kwamba hizi ni pesa kubwa na zimeingia katika huu ulimwengu. Unavyoongelea 2.5 trillion, unapoongelea labda 1.4 trillion, hizi ni pesa nyingi sana kuwahi kutokea. Hakuna mtu mwenye utajiri kama huo. Lakini hizo pesa zimehamia katika cryptocurrency katika kipindi cha muda mfupi. Halo, tuko pamoja? Trillions zinaingia. Sasa mtasema sasa hiyo inatuhusu nini? Sasa hizo pesa, kwa nini hizo pesa zinahamia huko? Kwa nini hizo pesa? Kwa hiyo tumeona hapa hivi, angalieni hapa, msitaki mpoteze point. Hizi pesa zinahamia huko kwa sababu sasa hivi kuna watu wanaanza kuyatumia kuweka matumizi, kufanya matumizi, na serikali mbalimbali ziko huko. Sasa swala langu linakuja hivi, pointi ya pili sasa, ambayo inapelekea pesa nyingi kuhamia katika cryptocurrency ni kitu kinachoitwa decentralized finance. Nimeandika kwa Kiingereza lakini nitatafsiri. Nikasema kwamba decentralized application, hizi decentralized finance nitawaeleza vizuri, ni applications ambazo zinatumia blockchain. Ni application ambazo zinatumia blockchain ambazo zinaweza kumfanyia, yani zinazomwezesha mtu kufanya vitu vidogo vidogo kama kutuma pesa mpaka kufanya vitu vikubwa sana vya kifedha au vya kiuchumi katika hizo application. Sasa hizi DeFi, hizi applications nyingi sana zimetengenezwa ndani ya blockchain ya Ethereum. Jana mtakumbuka kwamba nilikuwa nawaonyesha kwamba cryptocurrency zinapata wapi thamani, nikawaambia katika matumizi, kwa sababu crypto baadhi ya blockchain zinaruhusu watu kutengeneza applications ndani yake, mojawapo ni Ethereum. Kwa hiyo hizi applications nyingi sana zinazotoa huduma za kifedha zimetengenezwa ndani ya blockchain ya Ethereum. Ni applications zinaitwa decentralized application. Sasa hizi decentralized application pamoja na protocol ambayo inawezesha zile kompyuta kuwasiliana na kufanya miamala, zinamruhusu mtu yeyote kuweza kuzifikia hizi activities au hizi programs, yani kuzitumia hizi programs au hizi huduma, lakini pia zinampa mtu yoyote nafasi ya kutengeneza huduma yoyote, ubunifu wowote ndani ya hizo blockchain bila kuomba ruhusa kwa mtu yoyote. Naomba tuelewane. Hizi DeFi, hizi applications pamoja na protocol ambazo zimetengenezwa, yani zile kodi ambazo zimetengeneza ile blockchain, zinamruhusu mtu yoyote kwenda kuzitumia hizo huduma, lakini pia zinamruhusu mtu yoyote kupeleka ubunifu wake na kutengeneza kitu chochote anachotaka ndani ya hizo blockchain. Sasa hizi DeFi, decentralized finance, zinatoa solution, zinatoa katika mahitaji ya kiuchumi ambayo huwa hayabadiliki siku zote, ni hayo hayo. Yaani mahitaji ya kiuchumi ambayo hayabadiliki siku zote. Kulipia vitu, yani unataka kulipa vitu, mfumo wa kulipia vitu fulani, mfumo wa kutunza pesa, mfumo wa kufanya trading, yani kufanya kuuza na kununua, na mfumo wa kuinvest. Kwa hiyo hizi DeFi zinakupatia. Sasa lengo kubwa lililoko nyuma ya hizi decentralized finance ni kwamba zile standard financial systems, zile standard mifumo ya kifedha ambayo iko standard, inaweza mifumo ya kifedha kama mifumo ya kibenki, mifumo mingi ya kifedha inaweza ikatengenezwa upya kuanzia mwanzo ndani ya blockchain technology. Yaani mifumo ya kifedha sio kuchukua mifumo ya kifedha iliyopo na kuihamishia katika blockchain, hapana, ila ile mifumo inaweza ikatengenezwa upya ndani ya blockchain technology. Sasa hili wazo sio kwamba liko kwa ajili ya kuiboresha mifumo iliyopo, hapana, isipokuwa ili wazo au hii DeFi imekuja kuiondoa mifumo ambayo ilikuwepo, ambayo ilikuwa ina gharama kubwa, ambayo ilikuwa haina usalama, ambayo imekuwa ikiwa na mataratibu mengi sana na kusababishia watu wengi washindwe kuitumia. Sasa ile mifumo ambayo tumeizoea inaitwa centralized finance. Unaweza ukaiona hapa centralized finance na hii decentralized finance, ambapo katika centralized finance unamkuta huyu hapa dada anaitwa Sara, inabidi yeye atoe hela kwenye benki yake itumwe kwenye benki ya huyu mtu mwingine, itumwe kwa huyu hapa sijui wakala, ndio imfikie Robert. Umeona hizo njia zinazopitia, hiyo ndio mifumo tuliyoizoea. Lakini katika decentralized finance, Sara anatumia simu yake ambayo ndani anayo application au anazo hizo decentralized application, anaweza akamtumia pesa huyu, anaweza akamkopesha pesa huyu, anaweza akakopa pesa kwa huyu bila kuwapitia wa mabenki, bila kupitia mawakala, mabenki wa kuombe sijui barua ya mwenyekiti wa serikali za mitaa, sijui kukuomba vitu gani. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hii traditional financial system, wewe hapo ukituma pesa unaituma kwa kupitia benki yako. Benki yako wewe inatuma kwa kutumia Visa, kwa kutumia sijui PayPal na vitu vingine, inatumwa katika benki nyingine. Benki ya yule mtu. Kwa mfano wewe ukiwa una benki yako labda KCB, unanitumia mimi, mpaka mimi ije nifikie inaweza kachukua siku 3 za kazi mpaka siku 7 za kazi. Lakini katika decentralized finance ndani ya sekunde 15 mzigo umefika. Kama ni mkopo unachukua mkopo na kila kitu kinakuwa kinaenda vizuri. Kwa hiyo hizi DeFi zinatumia smart contracts na tokenomics kuweza kuondoa ile mifumo ambayo ilikuwepo. Sasa mnaweza mkashangaa kwa nini naongelea hiki kitu? Kwa nini sasa Goodluck unaongelea hiki kitu? Ukiangalia hii picha hapa inakuonyesha mifumo ya kifedha ambayo imekuwepo katika pesa. Kuna dola, kuna paundi, kuna yeni, kuna euro, kuna T-shillings. Katika central bank kuna Bank of America, Bank sijui of Dubai, National Bank of I mean Bank of UAE, sijui Bank of Tanzania na vitu vingine. Kwenye ma commercial bank kuna mabenki mengi sana ya biashara, yapo mengi duniani, mpaka Tanzania yapo. Investment bank zipo, exchange mbalimbali, New York Stock Exchange, sijui mavitu gani pale, mpaka Dar es Salaam Stock Exchange ipo. Brokerage, wale mabroker wapo wakina eToro na wengine. Insurance company zipo, insurance company mpaka National Insurance Corporation NIC, kuna Jubilee Insurance hapo, kuna ma insurance mengi, kuna makampuni mengi ya kufanya malipo, kuna makampuni mengi yanayofanya asset management ambayo yanamilikiwa na watu, yanamilikiwa na serikali fulani, yanamilikiwa na nchi fulani. Sasa this technology, blockchain technology imejitengenezea decentralized finance kitu hicho hicho. Huku kuna pesa, kuna mabitcoin huku kuna ma central bank, kuna ma project kibao. Ukija huku kwenye ma commercial bank kuna ma project kibao ambayo yote nitakuja kuyadefine, nitakuja kuyafanyia kazi taratibu, nitakuja kuonyesha. Ma investment bank, hizo huduma zinatolewa katika blockchain. Katika ma exchange huku kuna ma New York Stock Exchange, huku kuna yapo mengine huku, ma Yearn Finance, ma project kibao. Ukija katika ma brokerage huku pia yapo mabroker ambayo hayana mmiliki yoyote. Ukija katika insurance zipo huku. Ukija katika payments huku unaweza ukafanya payment kwa kutumia PayPal, ukafanya sijui payment kwa kutumia sijui vitu gani, M-Pesa, sijui vitu gani gani. Huku kuna MetaMask, kuna vitu kibao ambavyo unaweza kufanya malipo mbalimbali. Katika asset management huku zinaitwa DAOs.
Kwa hiyo hivyo vitu ni kwamba sasa huu mchoro unakuonyesha kwamba DeFi imetengeneza kioo. Yaani kioo, ukiwa unajiangalia kwenye kioo unajiona. Maana yake DeFi imetengeneza kitu kama kile kile kinachofanywa na benki. Sasa yenyewe hicho kitu kinatolewa katika blockchain. Hiki ndicho kitu kipya. Sasa watu wanaangalia, je, katika mifumo mipya na mifumo ya kizamani ipi ni bora? Sasa watakapoona bora ni ipi, ndipo hela zao zitaenda kufanyika huko, ndipo hela zao zitakapoenda kuelekea huko. Sasa tuendelee taratibu. Mimi leo nakwambia leo, mimi kazi yangu leo ni kukupatia elimu. Hiyo elimu sasa usije ukaondoka kichwa kichwa na kwenda kuanza kukurupuka. So, ukiangalia hii ni picha ya benki hapa, wamekuwekea exchange rate, sijui dola kwenda pound, sijui vitu gani gani, mnaweza mkaona kuna watu wamekaa hapa wanasubiria waende counter, ila hapo kuna ka ATM kanani pale, umeona hapa sasa kuna watu ambao wanaingia pale reception, nataka kwenda kumuona manager, sijui nataka kutoa hela, sijui nataka kutuma hela, sijui kwa nani, umeona. Lakini kuna wana pesa zao ambazo zipo zimetunzwa pale, ukitaka wanaziweka pale kwa keshia ili waweze kuzitoa. Kuna gari ambalo liko pale linachukua hela zinazipeleka kwenye ATM ili watu waende wakazitoa. Kuna maloka makubwa sana ambayo yako pale. Kuna benki account ambazo kila mtu anakuwa taarifa zako, kila mtu ana account yake. Kuna watu wanapewa vile vikadi na kila kitu, wanaweza kaenda kufanya chochote. Hiyo ndizo benki ambazo zime nani. Lakini decentralized finance, hamna mambo ya kwenda kukaa hapo, hakuna hii ofisi. Yaani mzigo unaenda kati ya mtu unataka kwenda kukopa hela, hauhitajiki sijui eti niwe sijui na barua, sijui niwe na nini, sijui yani uwe tapeli, uwe muuni, unachukua mkopo. Lakini ukiwa tapeli benki hawakupi mkopo. Hivyo katika DeFi hivyo haviangalii. Sasa katika DeFi, je, unatoa taarifa zako? Yaani je, katika hii mifumo miwili kuhusu kutoa taarifa zako, benki inabidi upeleke taarifa zako, watakujua wewe ni nani. DeFi huhitajiki kupeleka taarifa zako. Kuhusu kutunza pesa zako, je, we pesa zako unajitunzia mwenyewe, unajishikia? Benki hapana. Yaani katika hii mifumo ya centralized hapana. Katika DeFi ndio. Je, kinga ya mtu kubadilisha pesa zako, kuchomoa hela kwenye pesa za kwenye akaunti yako, mtu kufunga akaunti yako, kusema wewe ni gaidi, kusema wewe ni mwandamaji, tumfungie akaunti zako. Je, hiyo kinga kwenye hii mifumo hauna hiyo kinga. Kwenye DeFi kinga hiyo unayo, hakuna mtu akugusa hela zako kwa sababu wewe ndio unayo control. Hizi exchanges zilizoko pale, huku ni centralized, kuna watu wamekaa pale wanapanga bei, wanasema hiki nani. Huku ni decentralized, soko ndio linaamua. Alafu je, unaruhusiwa wewe kwenda ruhusa ya kuingia? Huku inabidi upewe ruhusa ya kupata mkopo, upewe ruhusa ya kufungua account. Lakini huku huhitaji ruhusa ya mtu yoyote. Ukishakuwa na simu yako wewe unatimba tu ndani, unaanza kuchukua huduma zinazotolewa huko. Sasa nataka tuangalie asset, pesa zilizopo katika global, yani asset za global financial institutions, institutions zote duniani kuna pesa kiasi gani? Hii source nimeenda kuichimbua huko, na ukiangalia sasa mpaka mwaka 2021 hizi taasisi za kifedha zilikuwa zina dola za Kimarekani trilioni 468 na bilioni 700, 468.7 trillion of US dollars. Lakini ukija katika DeFi, ambapo ukiangalia katika miaka 2012 huku kulikuwa huku kwenye nani, kwenye sorry, huku kwenye huku zilikuwa ni 127 trilioni 127, zikapanda 152, 170, mpaka leo, mpaka mwaka 2021 zilikuwa hizo.
Ukija katika DeFi ukiangalia mwaka 2019 ndio zimeanza hapo, zilikuwa kwenye 0.000. 2020 zikaanza kupanda panda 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 panda, zikafika mpaka kwenye bilioni kama 150 na kitu. Sasa hivi ziko kwenye bilioni 112. Kuna pesa bilioni 112 ambazo zimewekwa katika DeFi ambazo watu wanaweza kwenda kukopa, watu wanaweza kwenda pia kusevu na kila kitu. Kwa hiyo maana yake pesa zilizomo mule ndani so ukiangalia hii spidi ambayo hizi DeFi imefanya ni kubwa, ambapo kweli ukiangalia bilioni 112. Sasa swali langu linakuja hivi, mimi nafuata wataalamu wanavyosema. Wanasema hivi, kutokana na urahisi uliopo katika blockchain, katika DeFi, kutokana na mapinduzi makubwa ya hii teknolojia, kutokana na utajiri unavyokuwa unahama, watu wanavyokuwa wanataka hizi huduma, inakadiriwa 10% ya mzigo ulioko huku utahamia katika DeFi. 10% katika decade inayokuja, katika miaka 10 inayokuja, 10% inaweza ikatoka. 10% ni kiasi gani? 10% ni trilioni 48.87 zinaenda kwenye DeFi au blockchain katika miaka 10. Hii ina maana gani kwako? Leo tumesema pale, nimekwambia cryptocurrency kuna utajiri, kuna hela iliyoko kule ni trilioni 1, trilioni 1.3, lakini DeFi ina uwezo wa kuleta mpaka trilioni 48 zikaingia huko. Hii ina maana gani kwako? Kama leo kuna trilioni 1.8, 1.3, watu wako matajiri hivyo kwenye cryptocurrency, wengi wamekuwa mabilionea na mamilionea. Je, trilioni 48 zikija? Okay, huo ni upande wa DeFi. Ukija kwenye NFT, NFT maana yake ni kwamba hii dunia, ngoja niwaelezeni vizuri. Hii dunia ukijiangalia wewe, uko wewe peke yako, hamna mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna, wewe hatuwezi tukakufananisha na thamani ya mtu yoyote. Kwa hiyo wewe ni nani fungible. Lakini wewe ukiwa na noti ya shilingi 10,000, ile shilingi 10,000 unaweza ukaigawa katika noti mbili za 5,000 5,000, zikabakia ni ile ile 10,000, lakini katika mfumo tofauti. So ile 10,000, ile 10,000 ni fungible, fungible kwamba inaweza ikabadilika na ikaleta maana ile ile. Lakini nani fungible ni kitu ambacho uwezi, yani hicho kipo tu chenyewe tu, kiko chenyewe unique, uwezi ukakibadilisha na kitu kingine. Uwezi ukasema kwamba Abduli Zungu mmoja ni sawasawa na magunia 5 ya mchele au ni sawasawa na magari mangapi? Haiwezekani, kwa sababu Abduli yani huwezi ukamfananisha na kitu kingine chochote. Mlima Kilimanjaro ndio wenyewe huo upo, huwezi ukasema mlima Kilimanjaro mmoja ni sawasawa na meli ngapi? Huwezi, hauwezi ukaubadilisha, ni mlima mmoja. Ukija Serengeti, Serengeti ni moja. Umeona? Kwa hiyo sasa tunaposema non fungible tokens ni tokens ambazo yani ni kwamba hivi vitu ambavyo vina thamani ambavyo viko vyenyewe unaweza ukaviweka katika online, unaweza ukaviweka katika token, alafu ukishatengeneza token ukatengeneza hati miliki ya hivyo vitu katika mtandao. Yani wewe unaweza ukajitengeneza ukatengeneza token ambayo hiyo token inakuonyesha wewe, inakuwakilisha wewe kwamba umiliki, na wewe ukachukua ile certificate, ile hati, ukaiweka kwenye mtandao na ukaiuza, ukaanza kujiuza wewe. At the same time hivi wewe ukaendelea kuwa baba wa watoto wako au mme wa mke wako, lakini wewe umiliki wako wewe ukawa upo unauzwa kwenye mtandao. Mlima Kilimanjaro watu wanaweza wakawa wanakuja kuuona, ndio wanaupanda kila kitu, lakini ule mlima ikatengenezwa certificate ambazo ndizo token zile zikawa ziko zinauzwa. Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba ule umiliki wa vile vitu ule ndio unaitwa ile certificate, ule umiliki, kwamba hicho kitu unaweza ukakitoa copy, unaweza ukakiuza, lakini ni nani anayekimiliki? Ile sasa ule umiliki ule ndio unawekwa sasa katika blockchain na unaweza ukauzwa na rekodi zote zikatunzwa, imetoka hapa ikaenda kwa hapa ikaenda kwa huyu. Sasa BBC waliandika kwamba NFT ni nini na kwa nini zina cost mamilioni ya pesa. Hii ni teknolojia ambayo imetengenezwa ndani ya nani, ndani ya naweza nikasema ndani ya imetengenezwa ndani ya sorry, imetengenezwa ndani ya blockchain. Kuna kitu kimoja hapa. Okay, tulieni tu hivyo hivyo, tulieni hivyo hivyo. Hapa kuna kitu nataka nionyeshe hapa. Hapa nataka nihamishe hii hapa, nataka nihamishe ni kati hii hapa, nihamishie hiyo slide, nataka nihamishie hapa. Hapa tayari nimeshaihamisha. Alafu hii slide nyingine hapa, okay, nisamee tu, sijui ni kwa nini nilisahau, lakini na imani hapa mtaweza kuona. Okay, sawa, nimeshamaliza. Okay, sasa ukiangalia kuna kampuni mbalimbali ambazo sasa hivi zinajihusisha na NFT, mabrandi makubwa sana. Na hapa katika slide zangu hazijakaa vizuri, lakini nadhani kipindi kijacho zitakuwa zimekaa vizuri. Nadhani namba 1 ilikuwa ni kampuni ya Adidas. Namba 2 ilikuwa ni kampuni ya magari ya Lamborghini. Namba 3 ni Coca-Cola, na wenyewe wameingia katika NFT. Ukija namba 4 ni Nike, kampuni ya Nike duniani imejikita katika NFT na wenyewe. Ukija namba 5, Louis Vuitton hii hapa ya masuala ya fashion na kila kitu, na wenyewe wameingia katika NFT. Ukija namba 6, Samsung na wenyewe wameingia katika NFT. Hayo makampuni makubwa, angalia kama hiki kitu Pepsi wameingia kwenye NFT. Haya ni ma project makubwa duniani. McDonald's imeingia katika NFT. Ukija hapa Burger King na wenyewe wameingia katika NFT. Ukija hapa Ray-Ban watu wa miwani wale wameingia katika NFT. Sasa ukiangalia makampuni mengine mengi, Amazon, Overstock, sijui nini, hawa wote Citigroup, Fidelity, mengi sana, Google, Microsoft, zote hizo, zote zipo zinatengeneza kuingia kwenye NFT. Forbes wameandika kwamba sehemu kubwa ya hii dunia ni non fungible, ni vitu ambavyo viko vyenyewe, viko unique. Mungu ameumba vitu ambavyo viko unique na kila kitu kinaweza kikawa tokenized. Kwa hiyo kila kitu unachokiona hapa, Miaka ijayo kitakuwa kimewekwa katika token na kinauzwa katika mtandao. Sasa inakadiriwa zaidi ya trilioni 139 itaenda katika NFT katika miaka 10 ijayo. Sasa hizi trilioni zikiingia, hii ina maana gani kwako leo ambao upo katika mafundisho yangu? Twende ulimwengu wa smart contract. Jana niliwaonyesha smart contract ni codes, ni codes ambazo zinaandikwa kwenye blockchain ambazo zenyewe zinajiendesha, zinawekewa tu kwamba ukifanya hiki kifanyike hiki. Labda umebashiri, ukibashiri mvua itanyesha, ukapatia kweli ikanyesha, utapewa shilingi 10,000. Ukikosa imeondoka. Ukifanya hiki inafanyika hivi, unafanya sasa. Zile vinavyoandikwa zinatengenezwa na zinaingizwa katika blockchain na zinakuwa ndo zinaongoza activities zote. Hata kwa mfano katika DeFi ile decentralized finance, huduma za mikopo zote zinatumia innovation ya smart contract, kwa sababu pale kunakuwa hamna watu, kunakuwa ni vitu ambavyo vinakwamba ukiweka hivi utapata hela hii, ukitunza hii hela maana yake umesave, utapata profit ya kiasi hiki. Ukikopa hiki baada ya siku 7 inabidi urudishe na hiki. Kwa hiyo maana yake zile programs zinakuwa ziko coded katika blockchain, zinakuwa zinajiendesha. Sasa hizi smart contract zimepelekea blockchain nyingi kama blockchain kama Ethereum, blockchain kama Tron, blockchain kama ya Cardano na blockchain kama ya Polkadot na mablockchain mengine ambayo ndani yake application mbalimbali zinatengenezwa, applications mbalimbali kama DeFi na kila kitu zinatengenezwa. Zile blockchain technology tumeona pesa nyingi sana zikihamia huko. Sasa kwa hiyo maana yake ni kwamba pesa nyingi sana zitaingia katika cryptocurrency sababu hiyo. Kitu kingine ni kwamba Bitcoin, ile supply ya Bitcoin, Bitcoin inatumia ile economic system kama ambayo au economic model kama ilionayo dhahabu. Dhahabu inapata thamani kwa sababu ni chache, afu dhahabu kwa sababu ni kazi kuichimba, lakini kwa sababu dhahabu ni chache, dhahabu ingekuwa kama mawe au mchanga, maana yake isingekuwa na thamani. Kwa hiyo Bitcoin yenyewe ni kama dhahabu kwa sababu inajulikana idadi yake. Idadi ya Bitcoin ambazo zitakuja kuexist duniani ni milioni 21, na ukiangalia ile supply yake inakuwa ni ndogo ndogo mpaka itakapoenda kumalizika ule uvunaji au kumine ile Bitcoin, ambapo sitaki kuongelea leo, katika itaisha mwaka 2140. Lakini wakati Bitcoin inaanza mwaka 2009, uvunaji au upatikanaji wa Bitcoin ulikuwa ni Bitcoin 50 katika average ya dakika 10. Katika dakika 10 zilikuwa zinapatikana Bitcoin 50, yani block moja ikiwa mined au block moja kwa sababu jana nilikuwa nawafundisha kwamba taarifa zinatunzwa katika block. Sasa block moja ikiwa mined, maana yake ile Bitcoin 50 zinapatikana kwa wale watu ambao ndo zile computer nodes zinazokuwa zinalipwa. Sasa ile supply ya Bitcoin iliyokuwa inaingia duniani kila baada ya dakika 10 on average ilikuwa ni Bitcoin 50. Miaka 4 baadaye zilikuwa ni Bitcoin 25. Kwa hiyo supply inapungua. Miaka 4 baadaye, yani 2016, supply ya Bitcoin ikapungua ikawa ni Bitcoin 12.5 katika average ya dakika 10. Mwaka 2020 ile supply ikapungua. Sasa maana yake miaka 4 baadaye ambayo ni 2024, maana yake supply ya Bitcoin itashuka tena mpaka 3.125 Bitcoin ndani ya dakika 10. Sasa hii maana yake ni nini? Supply ya kitu inapopungua, demand ambayo ikiwa iko pale pale, bei ya hicho kitu inaongezeka. Wakati serikali mbalimbali zina print pesa, zile pesa zinashuka thamani. Bitcoin yenyewe hai print tena, Bitcoin inapunguza ile supply. Kwa hiyo Bitcoin inakuwa chache, thamani yake inaongezeka. Hizi pesa dola, wao wana print dola kila siku, thamani yake inashuka. Ndio maana hizi cryptocurrencies zinakuwa zinapanda. Sasa ukiangalia hii grafu unaweza ukaona katika hivi vipindi vya Katika hivi vipindi kabla ya mwaka 2012 hapa tunataka tu tuangalie siku 365, siku 365 kabla ya halving. Maana yake bei ya Bitcoin ilikuwa ni kwenye dola 2 na kitu. Siku 365 kabla, yani kabla ya hiyo, kabla ya half, kabla hujakata supply, bei huwa inakuwa chini, na baada ya supply bei inaongezeka, kwa sababu supply, unapopunguza supply maana yake bei inaongezeka. Sasa tuangalie siku 365 kabla ya halving ya kwanza, bei ya Bitcoin ilikuwa ni dola 2. Halving ilipofanyika, Bitcoin zikaanza kupatikana 25, bei Bitcoin zilipanda mpaka dola 2000. Halving ya pili ilipofanyika siku 365 kabla ya halving, bei ya Bitcoin ilikuwa kwenye 200 na kitu. Bitcoin zilivyopungua mpaka Bitcoin 12.5, bei ya Bitcoin ilipanda mpaka dola 20,000. Mwaka 2020 wakati ile supply imekatwa mpaka 6.25, bei ya Bitcoin ilikuwa ni kwenye dola 8,000. Baada ya kupunguza ile supply kutokea 12 mpaka wakati wa halving mpaka dola mpaka kupatikana Bitcoin 6.25, Bitcoin ilipanda mpaka dola 68,000. Sasa unaweza ukaona katika hivi vipindi viwili kwamba kuna kipindi kabla ya halving na kipindi baada ya halving. Ndio maana unaweza ukaangalia, nimewawekea kabisa zile gharama zote zilizopo pale kwamba bei halving ya kwanza ilikuwa ni dola 12.5 ikapanda mpaka dola 2000. Halving ya pili ilikuwa dola 650 ikapanda mpaka dola 20,000. Halving ya tatu wakati wa halving ilikuwa ni dola 8,111 mpaka dola 69,000. Sasa halving nyingine inayokuja itafanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024, ndipo supply ya Bitcoin inakatwa. Hii hapa, sorry, hii hapa ni ya nne, ni ya nne. Sasa je, bei ya Bitcoin itakuwa ni kiasi gani wakati wa halving? Wakati wa halving bei ya Bitcoin itakuwaje? Sasa Achievers International yenyewe ni jamii ya wataalamu wenye uzoefu wa miaka mingi katika teknolojia ya blockchain na biashara za kimataifa. Sasa wataalamu hawa wamejikita katika research, training, kufundisha kama ambavyo nafundisha sasa hivi na kufanya consultations mbalimbali kwa watu tofauti, na pia kusaidia jamii nyingi duniani kutumia teknolojia ya blockchain kwa usahihi. Sasa mtu yoyote mwenye ndoto za mafanikio na mpenda mabadiliko anaweza kuwa mwanajamii wa Achievers na akanufaika na ushauri wa kitaalamu na mafunzo ambayo na miongozo inayotolewa na jamii ya Achievers. Jamii ya Achievers imesaidia watu zaidi ya 5,000 kote duniani katika kipindi cha miaka miwili na karibia na nusu. Sasa jamii ya Achievers International imefanya utafiti wa kina na kuelewa mzunguko wa miaka 4 ya sarafu ya Bitcoin, ambayo ile economic cycle ya Bitcoin, ambayo ndio msingi wa kupanda na kushuka kwa bei ya cryptocurrency. Sasa hili jambo lipo kitaalamu na maelezo yake yanajitosheleza. Yaani tukitaka tuyachambue, hatuna muda, tutayachambua siku nyingine. Mkishakuwa sehemu ya jamii, tutachambua, tutaweza kuonyesha. Sasa kikubwa ni kwamba cryptocurrency zote zina uhusiano chanya na Bitcoin. Bitcoin ikipanda thamani na cryptocurrency nyingine zinapanda thamani. Ikishuka thamani na cryptocurrency nyingine zote zinashuka. Kwa hiyo sisi mwongozo wetu, namna tunavyopeleka jamii yetu kuisaidia, maana yake ni kwamba tunakuwa tunaitazama ile economic cycle ya Bitcoin. Sasa jamii ya Achievers International imejipanga kusaidia wanajamii wote kuelewa hii siri na kuweka mkakati maalum kuhakikisha wanajamii wote wanakuwa tayari katika hiki kipindi cha bear market, yani kile kipindi ambacho cryptocurrency zimeshuka, ambacho inakadiriwa kilele chake kitatokea karibia siku 365 kabla ya halving. Hivyo kipindi chochote kati ya Novemba 2022 na Februari 2023 tutegemee anguko kubwa la thamani katika sarafu za kidijitali, kwa sababu hicho ndicho kipindi ambacho ile peak ya bear market itakuwa imefikia. Sasa jamii imezingatia hali halisi za wanajamii wote na kuweka mfumo rahisi sana wa kutengeneza pesa bila usumbufu zitakazowasaidia kuwa sehemu ya huu mfumo. Jamii ya Achievers International imejipanga kuweka mkakati kuwasaidia watu wanajamii wote kuwa tayari katika kipindi cha bear market ambapo nimeshasema hivyo. Okay, sorry, hapa nimeirudia hiyo. Okay, sasa jamii ya Achievers International inatambua hali za watu, inatambua katika community yetu kuna watu ambao wana uwezo, inatambua katika community yetu kuna watu ambao hawana uwezo, kuna watu ambao hawana ajira, kuna vitu mbalimbali. Sasa ili kuhakikisha kwamba wanajamii wote wanafanikiwa, yule mwenye pesa ataongezewa zaidi, yule mwenye kidogo atapata zaidi, yule ambaye hana atapata. Kwa hiyo jamii ya Achievers International imeweka project maalum ambayo itawasaidia watu ambao pengine hawana pesa za kwenda kununua cryptocurrency ili waweze kufanikiwa, hawana namna ya kuweza kuwa katika hii sehemu, kwa sababu jana nimewafundisha kuna maskamu wengi, kuna wauni wengi. Kwa hiyo kuna programu ambazo zinasaidia, lakini kuna programu ambazo zina wauni. Kwa hiyo sasa sisi Forsage, I mean sisi Achievers International tumefanya research na tumekuja na program ya Forsage Smart Contract. Smart Contract nimezielezea, lakini sasa ipo smart contract moja ambayo tutaifanya kwa nguvu zote mwaka huu wa 2022, na tumetengeneza project ya siku 180 inaitwa Project Become Millionaire. Sasa hii Forsage ni program ambayo itamsaidia mtu kutengeneza pesa, kupata pesa ambazo hizo pesa atazitumia kwenda kununua cryptocurrency kwa msaada wa wataalamu, ambapo sasa maana yake ndio inaitwa crypto shopping mwaka 2023, ambapo inakadiriwa kati ya Novemba 22 na Februari 2023. Kwa hiyo maana yake sisi jamii yetu tunaiongoza katika kufanya kazi na kupata pesa kwa msaada wa viongozi wetu. Kwa hiyo maana yake hawa watu watapata pesa. Hizo pesa wakishazipata, tutawaongoza katika kufanya manunuzi, crypto shopping, kununua cryptocurrency kipindi ambacho zimeshuka, lakini cryptocurrency bora na ile Bitcoin halving sasa itakapotokea tarehe 27 mwezi wa 3, ambapo supply ya Bitcoin itakata, maana yake bei ya Bitcoin itaongezeka, na bei ya Bitcoin ikiongezeka na cryptocurrency nyingine zote zinaongezeka. Kwa hiyo maana yake wale watu wetu ambao tumewasaidia kununua cryptocurrency zile wataona cryptocurrency zao zikipanda thamani na kuweza kuwa mamilionea na kupata ile financial freedom. Sasa huu hapa ni mfano halisi wa kitu kitakachotokea. Mfano halisi. Kwa mfano, hii ni portfolio ambayo sio usije ukaenda ukaibeba ukasema Goodluck ulituambia, sijawaambia. Na kitu kilichofanya vizuri katika msimu uliopita sasa hivi kinaweza kisifanye vizuri. Angalia hii Terra, hii Terra hii hapa, Terra hii hapa. Mtu ambaye aliweka dola 1000 Januari mwaka 2022, 2021. Mwezi wa pili alikuwa na dola 2236. Mwezi wa tatu alikuwa na dola 8,000. Mwezi wa nne alikuwa na dola 28,000. Mwezi wa tano ilikuwa imeshuka dola 25,000. Mwezi wa sita alikuwa na dola 10,000. Mwezi wa saba dola 10,047. Mwezi wa nane dola 10,000 na 16,000. Mwezi wa tisa dola 48,000. Mwezi wa 10 dola 59,000. Mwezi wa 11 dola 65,000. Mwezi wa 12 dola 91,000. Mwezi wa 12 sasa, mwezi wa 12 jamaa alikuwa ametengeneza dola 155,000, yani dola 1,000. Lakini hii Terra sasa hivi, hii Terra ya dola 1,000 uliokuwa umeweka sasa hivi, ile Terra yako ambayo ilikuwa ina thamani ya dola 100,000, sasa hivi inawezekana ukawa na dola 3. Sasa hivi una dola 3. Yaani hata ukiwa na dola 3 Yani unaweza kuwa na dola hata moja, yani kutokea dola 150,000 mpaka dola 1 zimeshuka, zimepotea, yani zipo katika wakati mgumu. Kwa hiyo usije ukaondoka kichwa kichwa ukaenda ukaanza kujitengenezea portfolio yako. Subiria watu wafanye utafiti, watakuelekeza na utakuwa vizuri. Sasa hii hapa ilikuwa ni portfolio ambayo watu walikuwa wametenga dola 1,000 moja katika hizi cryptocurrency 10, hizi cryptocurrency 10. Hii picha ilipofika Disemba, umeona, ilipofika Disemba dola 10,000 ambayo ulikuwa umeiweka katika hizi cryptocurrency zote katika hii portfolio ilikuwa imefika dola 1,500,000. Dola 1,500,000. Sasa hivi vitu vingekuwa rahisi, kila mtu angekuwa tajiri, lakini wale watu wote ambao wanajifunza, wanapata uelewa, ndio wanaokuwa katika mazingira salama. Sasa elimu kubwa sana itatolewa kwa wanajamii kusudi wasiingie kwenye scam na tokens ambazo zitaleta matatizo kwa watu wengi. Sasa hivi katika hii industry kuna wauni wengi wameingia. Kwa hiyo mtu asipokuwa makini anaweza kaisha kuangukia pua na kuwa maskini badala ya kufanikiwa. Mmeona utajiri wa dunia unahama, ila huu utajiri wa dunia unahitaji elimu, unahitaji akili, unahitaji mwongozo. Sasa Achievers Academy itawaongoza wanajamii katika kununua cryptocurrency zenye ubora na zitakazowasaidia. Kwa hiyo wewe sasa hivi wewe usiwe na papara kwamba kitu kimekuja unakitaka. Wewe tulia, kwa sababu kipindi cha manunuzi kitafika, kipindi cha siri. Uwezo ukawakuta matajiri wakubwa wanahangaika, wanakimbia kimbia na vitu vidogo vinavyoletwa mbele yao. Huwa wanajua ni kipindi gani cha kwenda kupeleka pesa zao. Kwa hiyo ukiangalia maneno mengine ya Achievers ni motivator. Achievers, mtu ambaye amepata, dynamo, mover and shakers, watu wenye spidi kali, anapeleka kitu, busy person, energetic person, man of action, risk taker, woman of action. Hao ndio maachievers, hao ndio sisi. Sasa ndugu zangu, nitaomba mnipe dakika 5 tu, dakika 5 tu. Tumechelewa kuanza, lakini naomba tu dakika 5 tu. Nataka tunaone kweli. Je, ninachosema ni kweli? Hii hapa ni Coin Market Cap. Hii ni website ambayo inaonyesha cryptocurrency zote duniani. Cryptocurrency zote duniani. Ukiangalia katika hii website utaona pamoja na hayo yote niliyoyaongea, pamoja na hayo yote niliyoongea yote tangia jana, zipo cryptocurrency 19,785. Zaidi ya asilimia karibia 95 ni scam, ni worthless. Pesa iliyopo katika cryptocurrency ni 1.2 trillion. 1.2 trillion. Sasa angalieni kitu kimoja hapa, nataka hichi kitu muondoke nacho, nina imani kabisa kitaenda kuwasaidia. Ukiangalia Bitcoin, kwa mfano ukiangalia Bitcoin hapa inakuonyesha kwamba bei yake ni dola 30,000. Unajuaje hii Bitcoin ni dola 30,000? Yani how did it come? Yani imekuwaje mpaka kujua Bitcoin ni dola 30,000? Iko hivi. Ukiangalia hii Bitcoin hapa, hii bei yake ambayo imesema hapa ni dola 30,000. Unaangalia uko kuna kiasi gani, uko kuna pesa kiasi gani. Umeona kuna pesa kiasi gani? Sasa katika hizi pesa kiasi gani, katika hizi pesa zilizopo ambapo nimeshaelezea kwamba ndio market cap hiyo, market cap yani pesa iliyopo katika Bitcoin hii hapa ni dola bilioni 574. Idadi ya Bitcoin ambazo zipo kwenye mzunguko ni Bitcoin milioni 19. Kwa hiyo ukichukua bilioni 574 ukagawia idadi ya cryptocurrencies zilizopo, ndio unapata bei ya Bitcoin. Sasa wakati Bitcoin ina capital ya dola trilioni 1, Wakati bei capital iliyopo katika Bitcoin ilikuwa ni dola trilioni 1, ungegawia na idadi ya Bitcoin iliyokuwepo, bei ya Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 69,000. Dola 69,000. Kwa hiyo ukichukua capital iliyopo ukagawia kwa idadi ya zile cryptocurrency, capital yake inakuwa, bei yake inakuwa. Ma cryptocurrency yakiwa mengi, ile bei inakuwa ndogo. Sasa angalieni concept ya DeFi. DeFi inavyokuwa inapokuja. Tumesema karibia trilioni 48 zitaingia katika miaka inayokuja. Katika NFT zitaingia karibia trilioni 139 zinaenda kuingia katika hiyo industry. Kwa hiyo maana yake ukichukua capital iliyopo ukagawia katika idadi ya cryptocurrency utaweza kuona bei. Kwa hiyo capital inavyozidi kuongezeka, adaptation inapozidi kuwa kubwa, nchi nyingi zinapokuwa zinaongezeka, zinaingia katika hiyo industry, ndipo bei ya cryptocurrency inaongezeka. Kwa hiyo maana yake baadaye watu wengi sana ambao wanachekacheka, ambao wanapuuzia, hawataweza kuingia katika ile industry kwa sababu watakuwa wamepitwa. Ukiangalia hii Bitcoin wakati inaanza ilikuwa inauzwa senti 1, ikaenda dola 1, ikaenda dola 2, mpaka ikafika dola 69,000. Sasa hivi mtu anahitaji karibia milioni 80 kuipata Bitcoin moja, na kati hiyo Bitcoin ilikuwa haifiki hata shilingi 200. So hicho ni kitu ambacho ninakuomba uweze ukaona. Kwa mfano, angalieni kitu kingine cha mwisho hapa ili niweze kufunga. Hizi cryptocurrency ukiangalia over time zinakuwa zinapanda thamani over time. Kwa mfano hapa nikiangalia katika historical snapshot, leo mmeiona bei ya Bitcoin. Mmeiona bei ya Bitcoin, mmeona bei pia ya ngoja niangalie bei ya Ethereum leo Ethereum, umeona hizi cryptocurrency hapa zinashuka sana, dola 1787. Ukija kwa Cardano ni 0.6 US dollars. Ukija kwa nani ile BNB, sorry, hapa unajua hii kompyuta yangu ni touch, kwa hiyo BNB ni dola 200, 288, Cardano ni 0.6. Sasa ukirudi sasa katika historical snapshot, ukiangalia mwaka 2020, muda tu kama mwaka mmoja na uliopita, utaweza kuangalia. Kwa mfano hapa, angalia bei ya Bitcoin. Bei ya Bitcoin ilikuwa ni kiasi gani? Bei ya Bitcoin ilikuwa ni dola 6791. Leo Bitcoin inauzwa dola 30,000. Bei ya Ethereum ilikuwa ni dola 143. Leo Bitcoin inauzwa dola, leo Ethereum inauzwa dola 1700. Ukiangalia bei ya Binance ilikuwa inauzwa dola 13. Leo Binance inauzwa dola 288 kwa sababu zimeshuka. Ukiangalia Cardano, ADA iko wapi? ADA, Cardano hii hapa ilikuwa inauzwa 0.03, leo inauzwa 0.3. Sasa ukiangalia hizi cryptocurrencies zimepanda sana. Mwisho kabisa ukiangalia kwa mfano ukiangalia muda kidogo, kwa mfano sasa umesema tuangalie labda mwaka 2015 wakati wa uchaguzi, kipindi Magufuli anaingia madarakani mwaka 2015. Kwa mfano tuseme ungekuwa umeingia kule, Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 239, Ethereum ilikuwa inauzwa dola 1.3. Sasa kwa mfano ungechukua dola 1000, dola 1000 ukaweka ukanunua Ethereum. Ngoja niweke hapa calculator. Ungechukua calculator. Ungechukua Ethereum, ungechukua dola 1000, dola 1000 ukanunua Ethereum ambayo ilikuwa inauzwa 1.3, dola 1.3, ungepata Ethereum 769. Bei ya leo ni dola 1740. Maana yake leo ungekuwa na dola za Kimarekani 1,338,461 mara 2350 za Kitanzania. Leo ungekuwa na bilioni 3 za Kitanzania, bilioni 3. Kwa hiyo maana yake katika cryptocurrency watu wanakuwa mamilionea kwa kuweza kwenda na wakati, kwa kuwasikiliza wataalamu.
Lakini kuna watu wengi sana ambao wamekuwa maskini wa kutupa, walikuwa ni matajiri, wengine mpaka wameenda kujiua kwa sababu ya kuingia kichwa kichwa katika cryptocurrency, katika hivi vitu, tamaa, kila kitu. Hivi vitu kuna maskamu, kuna watu wanawadanganya sana. Kwa hiyo maana yake tunawaomba wageni wote ambao mmekuja siku ya leo, tulieni na hiki chombo kilichowapa. Hiki chombo hatutaki sisi tuwe sehemu ya nyie kuwa maskini, tunataka nyie muwe sehemu ya kuwa matajiri. Sasa siku ya kesho, siku ya Alhamisi, tunaenda kuwafundisha chombo ambacho wataalamu wetu ambao ndio wamefundisha vijana wengi sana Tanzania, ambao wamefundisha vijana wengi duniani, wataalamu wetu ambao wamewasaidia watu zaidi ya 5,000 na kutengeneza material yote na kukupa nondo zote ambazo zinaeleweka. Hawa wataalamu wamefanya research na kuona kitu ambacho kinamfaa mwanajamii wetu, kinamfaa kijana wa Kitanzania. Hicho kitu ndicho kitakachokusaidia wewe kutengeneza pesa taratibu, vizuri, bila mbwembwe, bila kudanganywa na mtu yoyote, na ukaweza kupata mafanikio. Na hayo mafanikio, hizo pesa, kwa sababu sisi tunataka jamii yetu itengeneze pesa, kwa sababu wewe bila pesa huwezi ukafanikiwa katika cryptocurrency. Cryptocurrency inabidi uzinunue. Lakini kwa siri ambayo nimekuambia, utajiri unaoenda kuama lazima ukukute upo, lakini upo katika njia sahihi. Kwa hiyo maana yake sisi tunakuandaa sasa hivi utengeneze pesa, ikifika Disemba au Januari au Februari, tutashirikiana kwa pamoja, tutanunua cryptocurrency 10 au 15 ambazo zote utakuwepo nazo kwenye wallet yako. Zile cryptocurrency zitapanda thamani na wewe utakuwa tajiri. Ukishakuwa tajiri, maana yake ile bull market itakapoisha, tutawaambia watu wazibadilishe zile cryptocurrency zao na kuwa na stable coins na kuweza kuwekeza katika sehemu nyingine, lakini na kuanza kuwaandaa watu katika ulimwengu wa DeFi, decentralized finance, kwenda kufanya ma saving, kutoa mavitu kule kwenye ma NFT, kwenye mavitu kibao kibao, na ndipo maana yake kule sasa ndipo kuna utajiri mkubwa ambao unakuja. Hayo yote utafanikiwa ukiwa hauna tamaa, ikiwa utajifunza sana, utakuwa msikivu na utaweza kufanya project ambayo tunaiandaa, ambayo kesho sasa ndo nitaifundisha kwa kina, nitawaonyesha na kushirikiana na watu wako na wanajamii wengine wa Achievers kutengeneza pesa, kutumia pesa zako kwa umakini, sio kustafuna, sio unatengeneza hela unakula, hautafanikiwa. Lakini ukijitoa ukajinyima kipindi hiki, ukasema ngoja nipambane nitafute, kusudi uingie katika crypto shopping ukiwa na mzigo wa kutosha ambao umeufanyia kazi chini ya uongozi wa viongozi wetu, hakuna pesa hata moja ya kwako itakayoibiwa, hakuna pesa hata moja, hakuna mtu atakaye kudhulumu. Jamii yetu ina watu ambao ni waaminifu, watakusaidia, watasimama na wewe utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tayari nimekupa siri ya mafanikio. Sasa kesho na kuonyesha sasa tunafanikiwaje. Nitakuonyesha code, nitakuonyesha kila kitu utakachoweza kufanya. Alafu kila kitu kitakuwa vizuri. Ndugu zangu, nashukuru sana kwa muda ambao tumekuwa pamoja. Nina imani somo la leo limeweza kubadilisha maisha yako, limeweza kukufungua akili yako. Sio kwamba umeishia hapa, endelea kujifunza, endelea kufanya utafiti, nenda kaangalie DeFi, kazisome NFT, kasome Wealth Shift, angalia inavyokuja, makadirio yanavyokuja, kasome Halving, kasome, kaangalia Achievers International, angalia video nitakayotuma, angalia video nani, video nyingine zilizopo katika YouTube channel yetu. Kuna video ziko 270. Kwa hiyo hizo video 270 unaweza ukaona tuko serious na watu wetu. Ninawaomba muondoke, mrudi kwa watu wenu, waweze tena kuwaongoza, waweze kuwapa msaada. Viongozi ambao mmewaleta watu, wapigieni simu, hakikisheni wanahudhuria mafunzo ya kesho, kwa sababu kesho ndio penyewe, yani kesho ndio kwenyewe kabisa, na kila kitu kitaenda vizuri. Basi naomba niwatakie usiku mwema. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuonane kesho. Woyo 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 woyo. See you kesho.